Tabia ya kukamata watu bila kutoa taarifa ambayo imeonekana kufanywa hivi karibuni na jeshi la polisi yazua mzozo kutoka kwa wadau wa sheria hapa nchini Tanzania. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba utaratibu wa hivi karibuni wa jeshi la polisi kukamata watu kimya kimya na kuwaacha ndugu pamoja na jamaa wa watu hao waliokamatwa wakihangaika vituo mbalimbali vya polisi kuwatafuta umewaibua wadau wa sheria na haki za binadamu wakitaka jeshi hilo kuzingatia sheria na kanuni za ukamataji. Hoja hizo zimeibuka mara baada ya polisi kumkamata mratibu wa uhamasishaji wa baraza la vijana Chadema, yani Bavicha, Bwana Twaha Mwaipaya, kabla ya kumwachia huru kwa dhamana baada ya siku 5, huku ndugu na wanachama wenzake wakihangaika vituo mbalimbali ambavyo ni mkoa wa Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam bila kuelezwa mahali alipo. Hali kama hiyo imeshajitokeza kwa watuhumiwa kadhaa akiwemo Eric Kabendera, Bwana Mdude Nyagali, Peter Madeleka pamoja na Freeman Mbowe na wengineo ambao awali polisi walikataa kuwashikilia lakini baadaye wakaonekana walikuwa mikononi mwa jeshi hilo. Mara kadhaa jeshi hilo la polisi limelazimika kuwafikisha watuhumiwa hao mahakamani licha ya awali kukana kuwashikilia watu hao baada ya mawakili wao kufungua mashauri ya kuomba mahakama iamuru jeshi hilo ama kuwaachia huru au kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Hali kama hiyo inaelezwa na watetezi wa haki za binadamu na wanasheria kuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu za mtuhumiwa kisheria na kikatiba. Hata hivyo, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania yani SACP David Misime amekanusha madai ya jeshi hilo kukamata watu kimya kimya. Anasema kwamba ni wapi ambapo jeshi la polisi limekamata mtu likaulizwa likashindwa kutoa taarifa, au ni wapi sheria imetuelekeza kwamba baada ya dakika moja au mbili nikimkamata mtu nitoe taarifa? Usipouliza siwezi kuja nyumbani kwako kugonga hodi, alisema msemaji huyo wa jeshi la polisi Bwana Misime. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia Tanzania, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri mkuu wa taarifa hizi anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.